Yes sir, mambo vipi? Karibu sana, mimi naitwa Gamidi bana. Leo tunayo unboxing nzuri sana kwa ajili yenu. Naamini watu wengi mlikuwa mkituuliza kuhusu hii hapa, na hii tulionayo leo ni Osmo Pocket 3 Creator Combo, na hii combo ina maana kuna vitu vingi ambavyo vimeongezwa huko. Watu wengi mlikuwa mkihitaji, lakini pia mimi mwenyewe nilikuwa naitamani sana kuitumia nione inakoaje. Ehe. Sasa hii Pocket 3 ina vitu vifuatavyo. Kwanza ni inchi 1 sensor. Kama wewe ni mtumiaji wa drone, unajua Air 2S ni drone ambayo pia ina inchi 1 sensor. Imagine kazi yake inavyofanya kwenye low light na quality ambayo inakupa. So ndio hiyo sensor ambayo pia ipo humu. Kioo chake kinageuka, ina access gimbal kama kawaida, active track level 6, inatoa D-Log M bit 10 yo. Okay, inaweza ikarekodi sauti vizuri. Yeah, ni kidogo fulani hivi. Sasa humu ndani kuna vitu gani? Kuna Pocket 3, kuna protective cover, DJI Mic 2, Andro, battery, mini tripod, ina wide angle lens, DJI Mic shield, DJI Mic magnet, hadi unavitaja. So carrying bag. So let's unbox without wasting time. Au ngoja tuipige kwanza pa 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 pa. Yeah, ndio hii hapa DJI Osmo Pocket 3 Creator Combo. Kwa hiyo hii inawafaa watu wote ambao wanatengeneza maudhui kwa ajili ya kuposti, inawafaa watu ambao wanashoot movie kwa sababu ina quality nzuri, lakini pia ina shoot log. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kuwa nacho kwenye set kwa sababu ina shoot 4K mpaka frame ya 200 ya 120. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unafanya slow motions utapata 10 zako pia utaweza kupata. Ni wewe tu sasa kutokana na kitu gani ambacho unakitaka kwenye video yako. So let's unbox without wasting time. Tunaangalia. Okay, tunalo bag ile hapa, ndio kitu cha kwanza, ngoja tukiweke pembeni. Alafu tunalo box. Okay. Box cha kwanza hiki hapa. Cha pili hiki. I don't know kuna nini zaidi, vitu tutaviangalia pia tujue ni nini. Lakini kama unajua DJI wanaongoza kutoa sticker. Kwa hiyo hizo ni sticker zao. Yeah, sticker. Nadhani hizi kadi zao, vitabu, wale wasomi sasa. Unatamani kujua kila kitu, unaweza ukasoma na ukaelewa kila kitu ambacho jamaa wanajaribu kutueleza kwenye vitabu vyao. Ehe, hii hapa sticker unaweza kubandika kwenye device zao. Yeah. So let's see. Kwenye box ya kwanza tumeona nini? Ngoja tufungue hapa. Okay, hii ni battery grip ambayo unaweza ukachaji, ehe, ukaichaji separate au ukachomeka pale kwenye nani Pocket 3 yako ukaweza kuchaji nayo. Kwa hiyo ni kama battery. Ina maana kuongezea time ya kazi. Kingine hiki. Ah, okay. Hii hapa ni base, ni endo ya chini. Yeah, ni hapa. Kwa hiyo hapa ndio itasaidia sana kama unataka kuiweka chini, kwa sababu pia hii ukitumia kwenye PC inaweza kuingia kama webcam. Sasa ikiingia kwa design hiyo, maana unaweza kwenda live pia kutumia hii. Kwa hiyo itakusaidia kuweza kuistable sehemu na kuweza kuituliza. Yeah, so nadhani ndo maana ya kuwepo hicho kitu. So let's open up the main bag ambao huku tumeona wanatuambia this is a carrying bag. Yeah, kuna kitu kimedondoka hapa, tukiokota. What this? Ah. Wametuwekea waya kwa ajili ni kama tuseme kama kamba ya kuibebea. Ndio hii hapa iko kwenye box. Let's unbox hapa. Nisikie hiyo zipo. Of this is a waterproof bag. DJI unajua mabegi yao tena. Okay, tumetoa hii hapa. Hii nayo sasa ni nini? Ah, okay, na hii nayo ni battery. Kingine tunao waya wa type C kwenda type C. Huu hapa. Huu unaweza kutumia kwa ajili ya kuchajia au kuhamishia material. Kingine hapa tunayo hii hapa. Hii ni windshield. Bila shaka kuna mic sasa. Okay, mic hii hapa. DJI Mic 2. Of course mimi mic ambazo nazipenda sana hata leo ninavyozungumza naongea kwa kutumia DJI Mic 2. DJI Mic 2 ni mic nzuri sana. Kwa hiyo ina maana unaweza ukaiattach hapa. Hii windshield ukaiattach hapa ili kusudi usaidie kuchuja sauti kama upo kwenye mazingira ambayo sio mazuri. Yeah. Kwa hiyo iko hapo. Zaidi tuendelee kuangalia. Hivi sio huwa ni vinini hivi? Do not eat silica cell. Nadhani kwa ajili ya kuzuia sijui nini. Haya. Kuna magnet yetu ambayo itasaidia kuiattach kama nilivyo attach hii hapa. Hii ndio ile walisema yani inaongeza kama wide view, I don't know.
Kitu kama hicho. Tujaribu kukiangalia kwenye utendaji kazi wake kinakuwaje. Haya. Alright, this is our Pocket 3. But wow. Ah, hii ni nini sasa? Hii ni carrying case na our device is here as you can see. Kwa hiyo hii ina maana inasaidia ku hold, ni kama carrying case, yani ni kama ndani kusudi iweze kubalance, yani iweze kukaa vizuri bila kuwa na shida yoyote. Na baada ya hapo tunayo tayari hii. Maana hii inaweza kuwaka kweli bila betri nalo ndani. Baada ya hapo imeshaweza kuwaka kama unavyoona, ndio hii hapa. Yeah. Safi kabisa. Unaweza ukarekodi landscape au portrait, wewe tu ambapo utaweza kuamua. Kwa hiyo vitu hivyo vyote wamekuwekea kwa ajili ya kukuextendia tu wewe mtumiaji, unaweza ukavi-extend kwa style hiyo. Ngoja nimekosea hapa namna ya kuattach. Natakiwa ni attach hapa. Yeah. Kwa hapa tayari nishaweza kuattach. Hii pia ina internal mic. Kama hautaweza kutumia DJI mic, unaweza kuitumia internal, ina internal mic yake. Ehe, ni milimita 24, kwa hiyo kwenye selfie ni sawa. Issue ni kwamba haina internal storage. So kwa hiyo kama issue ya storage lazima uweke kadi. Yeah. Ila vitu vingine working out very perfect. Kwa sababu mimi nawaambiaga watu ukitaka ku upgrade kutoka let's say kwenye 3 kwenda kwenye 4, factor gani ambayo inabidi kupeleke kule? Kama una factor ya msingi basi unaweza kuendelea kubaki tu kwenye njia kuu, lakini mic yetu hii hapa kama inawaka. Ah, okay, inawaka very nice. Yeah. Kwa hapa tunaweza tukatumia mic yetu vizuri kwa huku. Yeah. DJ transmitter connected. Yeah, so I think we are good now. Naona sauti kabisa hapo juu inapanda. Yeah. So this is what was in our bag. Yeah. Kwa mtu ambaye anahitaji hii hapa anaweza akaipata kwetu sasa hivi na ni kwa gharama nafuu. Hii sio nyingine ni DJI Osmo Pocket 3 Creator Combo. Watu wa mapambo, watu wanaofanya vlog, wanao travel kutoka maeneo moja kwenda eneo nyingine, watu ambao wanatengeneza content, yani maudhui yenye ubora, basi hapa ni best. Yani bora kununua hii kuliko kununua simu, au bora kukodi kama unaenda kufanya labda decorations na vitu kama hivyo. This will be the output. Yeah. Ngoja nijaribu kujirekodi hapa selfie nione inavyotoka. Yeah, how do I make this? Yeah. Sema hii ipo karibu sana, kwa hiyo inaweza isitoe kitu ambacho hapa ipo karibu sana. Alafu blue zimenibamba kwa sababu na shoot auto. Huku iko auto. Yeah. Lakini it's a good thing. Karibuni sana. Consider kutufollow pia, kulike kama unapenda vitu vyetu vya design hii. Yeah. Ciao.